Ya Rasul salam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi msikilizaji wa An-Nur FM Radio popote pale ulipo. Tayari imetimu saa 3 dakika 22 kwa saa za Afrika Mashariki. Kama tulivyokujuza msikilizaji adhimu kabisa, ni kipindi maalum cha Uliza na Ujibiwe, na kama ulivyosikia katika matangazo yetu kwamba tunaye Sheikh Izudin Alwi kutoka pale nchini Kenya, ambapo alikuwa yuko katika safari kutoka kule nchini Oman, na moja kwa moja miongoni mwa ziara ambazo au ratiba ya ziara ambayo ataifanya katika visiwa hivi vya Zanzibar ni pamoja na kuweza kutembelea Radio An-Nur FM ikiwa ndio ziara yake ya mwanzo, lakini baada ya hapo kwa mujibu wa ratiba atakuwepo katika pale Masjid Nur Muhammad maeneo kwa Mchina, lakini baada ya swala ya Maghrib atakuwepo Masjid Taqwa maeneo pale Meline. Kwa ujumla tukaribishane sisi hapa studio pamoja nawe msikilizaji hapo ulipo, ukiwa uko tayari kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda sawa bisawia katika kipindi hichi cha Uliza Ujibiwe. Ni kipindi maalum, siku maalum. Kwanza moja kwa moja tumpe fursa mgeni wetu aweze kuwa salim, ili baada insha Allah tuendelee na masuala mengine. Karibu sana Sheikh Izzuddin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kwa ujumla tunataka tujue vipi habari ya safari, kwa sababu unajua ulikuwa kule nchini Oman na hizi ni nchi ambazo ziko mbali sana, ingawa wanasema kwamba kishakika kile chimbuko kwamba Zanzibar wa Oman shakikatan ni mataifa mawili ambayo yana udugu wa karibu sana.
Naam.
Unazungumzaje safari?
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ni taufiki ya Mwenyezi Mungu alioniafikia nikaweza yeye na wengineo wote waliosimama na mimi na familia zao. Ilikuwa safari mzuri mashallah, na nilipata masomo mengi sana. Ikiwa sikupata somo lolote ila kuona namna gani watu wa Oman bilkhususi wana nidhamu sana sana sana, haswa katika ibada.
Naam.
Lilinifurahisha sana kwa sababu hata niliwahi kusema msemo mmoja nikasema misikiti ya Omani yaweza kuhakikishika lile neno la Mwenyezi Mungu wa annal masajida lillah. Ni kwamba kila anaingia msikitini anajihisi kwamba kaingia nyumba ya Mungu, hakuingia nyumba ya mwingine. Ambao hili ni sikitiko huku kwetu, utasikia huu msikiti wa fulani, huu msikiti wa fulani, ukiingia ingia na adabu yako, ukiingia sijui fanya hivi, lakini kule kila mmoja anaweza kuingia msikitini kwa mapana na marefu. Sijasema kwamba anaweza washa taa, anaweza washa mafeni, anaweza washa maesia, lakini kule kufanya kwake ibada anajihisi huru, kwa sababu anajua hakika mimi nitaingia nifanye ibada, wala sitotukanwa, wala sitoshambuliwa, wala sitokufurishwa, wala sitofanywa jambo baya hili wala hili la. Huku kwetu kunasikitika sana kwamba misikiti tumeibinafsisha kwamba hii ya kina fulani, hii ya kina fulani. Hata ukitaka kuswali uangaliwe, mbona huyo kule mashallahu. Kisha yani namna ya kuja misikitini utapenda. Huwezi kukuta misikitini kama manake huku kwetu utajua leo kuna mechi ya mpira. Ukiingia msikitini tu inakwambia leo fulani anacheza, timu fulani inacheza, maana unaweza kuta swafu nzima watu wamevaa jazi. Lakini kule unakuta mashallah, labda ikiwa ambaye hakuvaa kanzu ni mmoja au ni wawili, lakini hizo jazi za mipira hazitiwi, huachwa huko huko mipirani. Huku kwetu jazi za mipira misikitini ziko nyingi kuliko hata huko mipirani. Kwa hiyo nimepata somo kubwa sana, nafurahia alhamdulillah, na inshallah natarajia nende tena nikazidi kusoma
Insha Allah. Au tukazidi kusoma na sisi tuna shauku hiyo.
Inshallah Mwenyezi Mungu awafikie na nyinyi pia.
Amin. Naam, msikilizaji wa An-Nur FM, mwongozaji na msimamizi wa kipindi hichi ni Muhammad Al-Hizmi, lakini tuna hapa Sheikh Izzuddin Alwi kutoka pale nchini Kenya akiwa ndio mgeni wetu. Sheikh Izzuddin, ichukue fursa hii kuweza kukaribisha katika Radio An-Nur FM.
Asante, nimefurahi na niliwahi kukutana na ndugu yangu kaka yangu Sheikh Nadir.
Naam.
Mwenyezi Mungu ampe afya na afwa na kila mgonjwa Mwenyezi Mungu atampa afya insha Allah Taala. Akanikurubisha vizuri na mimi nikakubali kukurubishwa kwake. Si sharafu ya Radio Nur kutembelewa na mimi, lakini ni sharafu yangu mimi kuitembelea Radio Nur, kwa sababu unapopata nafasi ya kuitumikia dini uone ni Mwenyezi Mungu kakuchunuku, sio wewe kwamba una fadhila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali Mwenyezi Mungu ndo ana fadhila kwetu sisi.
Naam.
Hatuna istihkaki yoyote ya kuweza kuitumikia hii dini, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu katukubali, na uzuri wa Mwenyezi Mungu ni namna hiyo. Ukitaka kumtumikia naye akuruhusu, sio wengine mpaka angalie una ujamaa gani baina yako wewe na yeye, una vipengele na pengine una kila aina ya kipengele unacho, na akakukataa usitumikie jambo lake. Lakini dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yataka ukweli tu, kuwa mkweli basi na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukubali uitumikie dawa yake.
Shukran sana, na moja kwa moja nikupe tena fursa kwa mara nyingine uweze kutoa mukadima wa kipindi chetu hichi ili pia kuelekeza wasikilizaji katika kile ambacho tumekiandaa siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana tena kwa mara nyingine. Ningependa kuelezea kwa nini ikachaguliwa kipindi Uliza Ujibiwe, kwa sababu kuna umuhimu sana ambao kwamba labda naweza kuzungumzia mada fulani na wewe ulikuwa una tatizo katika jambo fulani, ukaona mimi ni sijui hili langu nitapata lini nafasi ya kuweza kuliulizia, ndo tukaacha mada huru ya Uliza Ujibiwe.
Naam.
Ila tuangalieni jamanini Waislamu, ni masala gani ambayo kwamba wewe mwenyewe utapata faida kwako wewe akhira kabla dunia, na waweza kumfidisha mwenzako. Masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, utakuta walikimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, qul li fil islami qawlan, ya Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niambie mimi, yani masala yao yalikuwa namna hii, niambie mimi neno katika Uislamu ambao sitomuuliza tena mtu baada ya ukishakunambia namna hiyo. Mtu atakujua katika Uislamu wake aambiwe neno short and clear, liwe fupi lakini liwe limekusanya kila aina maana. Mwingine anakuja anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, nipe na mimi alama nikitaka kujua, je, Mola wangu ananipenda mimi? Mimi haswa nitaka kujijua vipi napendwa na Mola wangu.
Naam.
Utaona masala kama haya. Lakini leo utasikitika, utakuta katika magrupu ya Kiislamu mtu atauliza suala la yusmin wala yughni min juu, halina umuhimu hata ukutolijua. Mtu akuulize fimbo ya Musa ilikuwa ni mti gani, sijui atakwenda kupanda na yeye. Mwingine akuulize chewa alommiza Nabii Allah Yunus alikuwa wa nchi gani, saenda kaulize uhamiaji, ndo anaojua vitu vya nchi gani na nchi gani. Yani mtu akuuliza Ibilisi ameoa, amwambia mimi sijali kwa harusi yake. Sasa utaona masala mtu alokula Adam akatolewa peponi ulikuwa ni aina gani? Sasa ni masala hayana uzito katika dini, kwamba lao wewe ukifa hukuwahi kujua Adam alikula ni mti gani na ulikuwa mti wenyewe uko kabla Adam au ulipandwa baada ya Adam. Haya ni masala ambayo hayana uzito katika dini. Tuangalie masala ambayo kwamba lao ukikosea wewe katika dini yako utakwenda kuulizwa au utakwenda kuadhibiwa. Nasallallahu salama wal afia.
Na mpenzi msikilizaji wa An-Nur FM Radio, baada ya kuweza kusikiliza mukadima ama utangulizi wa kipindi chetu, basi moja kwa moja ni fursa kuweza kukutajia nambari yetu ili tuingie katika kipindi hicho kama ulivyo, ambao ni kipindi cha Uliza Nijibiwe. Nambari yetu ni 0778933926, 0778933926. Na huyu hapa ndugu yetu katika line. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti ya nani, unapiga simu ukiwa wapi?
Mimi naitwa Fatma Mzee kutoka Mwanakwerekwe.
Bi Fatma kutoka Mwanakwerekwe, karibu sana.
Haya, kwanza namshukuru Shehe kwa kupata ugeni wake muadhamu, inshallah tuko pamoja inshallah. Swali langu ni hivi, napotaka napomkosha maiti pale, hatua ya kwanza ile kumkama ile, yaani kumsafisha, kumkamua ile. Sasa yule maiti kama atakuwa hajatoka kitu, umejitahidi sasa, tunaambia maiti tusitumie nguvu tunapo wasafisha pale. Sasa umejitahidi kwa kasi zako, sasa hakutoka yani kile kinyesi. Sasa je, uendelee na josho kama kawaida mpaka amalize, au labda utakuwa na hatia kwa Mwenyezi Mungu?
Na naomba ufafanuzi shehe, umefahamu sawa eh?
Sheikh, umelifahamu swali.
Nimelifahamu vizuri.
Tukushukuru sana Bi Fatma, swali lako limefahamika na insha Allah baada ya muda mfupi tutaweza kusikia majibu. Sheikh, hizi tunakwenda katika utaratibu upi? Tunauliza halafu tunajibiwa, tunaenda nyingine matatu.
Nachukua matatu.
Naam, ni swala la kwanza, na huyu hapa mwingine katika laini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Punguza sauti ya redio.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, naona nikana kwamba mawasiliano simu yake ina tatizo. Katika laini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah,
Alhamdulillah bi khairi. Sote nani napiga simu kwa wapi?
sauti ya Maalim Nasoro nikiwa Mkogoni chini ya kilima na kufuateni vizuri kabisa.
Naam, karibu sana.
Asante sana. Kwanza na mimi nitoe shukurani kwa Allah, halafu nishukuru kwa kupata mgeni wetu huyu kutoka katika nchi jirani zetu. Mimi suala langu ni moja tulipo katika swala, nachotaka kukijua ni hukumu ya sijatu sahau, tuilete ndani ya swala au tuilete nje ya swala yetu? Hili ndio nataka kujua hapa swala.
Sawa sawa.
Tukushukuru sana Maalim Nasor kutoka maeneo hapo Magogoni chini ya Kilima. Endelea kusikiliza An-Nur FM.
Asante.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nikianza kwanza nawapongeza wote waliouliza, Mwenyezi Mungu awabarikie.
Naam.
Suala la kwanza la dada yetu au mama yetu kuhusu namna kuosha maiti. Yeye kasema kumkamua. Kwanza nataka niweke wazi, hakamuliwi maiti, anayekamuliwa ng'ombe. Maiti hakamuliwi. Ni kama tu kutaka kutoka kwenye wasiwasi, kama kuna kitu kilikuwa kimekaa karibu na sehemu zake za siri, basi tuhakikishe kuwa kimetoka. Anapitishwa mkono taratibu, anapitishwa mkono taratibu. Na hii utaona matatizo katika wenye kuosha baadhi ya maiti au wenye kumwandaa yule maiti, utakwenda kumkuta mwingine kamwekea jiwe la kilo nzima juu ya tumbo lake. Nataka tufahamu jamanini, yataadha almayitu bima yataadha bihi alhayy, chochote ambacho kinamuudhi mtu aliyokuwa hai, yule maiti pia anaudhika. Tatizo kwa hana uwezo wa kufikisha ile ujumbe. Utakuta maiti sengine kaekwa kwenye kitanda au kwenye ubao, ubao wenyewe umekaa vibaya vibaya, wewe mwenyewe ndio kwa hai huwezi kuukalia hata dakika moja. Tena pengine maiti yenyewe awekwe siku nzima, kitanda pengine kina kunguni, kitanda pengine ule sisi tunaita usutu, ile kamba yake ya kutengezewa kile kitanda, vile vitanda vya kizamani imetoka toka zile ngongo zake za kusukiwa ile kitanda, yani ule maiti mpaka mkianza kumosha imeathiri katika maungo yake, si sawa. Kwa hiyo maiti anawekwa kitu kidogo tu juu ya tumbo, ni kama kutozuilia lisifure kwa haraka, na hatakiwi awekwe sana, kwa sababu kiwa kuwekwa sana hata mkaweka mfuko wa simiti atafura hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kitu kidogo, ni ramzi tu, yani ni kama ni alama kuweka kuzuilia lile tumbo. Alafu wakati nyinyi mwataka kuanza kumsafisha, kumuosha, yani kumfanyia istinja, kumnawisha sehemu za siri, ndio pale wapeleka mkono taratibu, lakini hata hugandamize ule mkono, taratibu taratibu. Kimetoka kitu ahlan wa sahlan, hakikutoka kwamba ilikuwa hana kitu. Sasa wengine wanamchuchisha, sio itakuchuchisha au kumfanya aingie haja yule maiti, hata alikuwa kama alikuwa hataki kuingia haja, la, ni kidogo kidogo unapeleka mkono kidogo kidogo, huku unasafisha na huku umeweka kama ni udi wa kutoa harufu nzuri, ili kustirika yule maiti kile kitakacho kutoka isiwe kisha sijui alikuwa anakula chakula gani, mayai mingi huyo, la. Kwa hiyo yule maiti anapelekewa mkono kidogo, kimetoka sawa, hakikutoka hakuna haja kuangalia wala kupeleka vidole kuhakikisha kuna kitu, la. Ni kama we mwenyewe unapojikidhi haja huambiwi weka kioo uangalie tena kumebaki au nusa. Ile dhana yako kuwa kumesafika ndio hiyo hiyo dhana kumesafika. Kwa hiyo ikiwa kumeshamaliza hiyo huwa imetosha, umeshamaliza jukumu, umelitoa lile jukumu. Na nipende nitanabahishe mama zetu, wakati mkiosha mwenzenu wa kike, ikiwa kuna nyele zozote zimetoka, hakikisheni zile nyele kisha mnazirudisha pale pale, mnamzika nazo, msitoe. Na hahitaji mwanamke mpaka achanwe nyele, wengine utakuta mpaka wamchane nyele, la, ni kiasi cha kuwa yawezekana maji kufika kwenye mwili wake ifikishwe.
Na hata kama imehitaji afumuliwe zile nyele kwa utaratibu, sio sala au maiti sasa fumua fumua, la, lazima tuchukue utaratibu taratibu, kumnyosha viungo kwa utaratibu ambao kwamba utakuwa umemfanyia upole yule maiti. Kwa hiyo hailazimishwi kumkamua, usimkamue kabisa, ni kidogo kidogo tu, na kama kumpapasa lile tumbo tu hivi, kinachotoka kimetoka, kinachobaki kiacheni mule mule ndani. Swala la pili, huyu ameuliza sijda sahwi. Je, mimi samahani mdogo wangu, hili swala mimi nitalirekebisha hivi. Je, sijida ya sahau ni ndani ya swala, yani ni kabla ya salamu au ni baada ya salamu? Maanake ukiniambia ni ndani ya swala au ni nje ya swala, itakuwa kwamba sijida ya sahau ni ndani ya swala, ila suala ni kabla ya salamu kutoa salamu au ni baada ya salamu. Sisi madhhabu yetu ya Imam Shafi kwa hadithi ya Dhulyadaini ni kwamba sijida ya sahau ni kabla ya salamu, kubaila salamu, kabla ya salamu, na ni sawa ni kwa kuzidisha au ni kupunguza. Unajua matatizo ya ndani ya swala, ima utazidisha kitu au utapunguza kitu. Sisi hakuna tofauti kwetu baina ya kuzidisha kitu au kupunguza kitu. Utasujudu sijida mbili kabla ya salamu, na ukiwa umepiga salamu kwa kusahau, umepiga salamu tukisema kwamba ni kabla ya salamu, umepiga salamu, baada ya kupiga salamu ukasahau kwamba wewe ulikuwa unatakiwa usujudu sijida ya kusahau, hiyo sijida sahau pia ukaisahau, ni sunna pia urudi ndani ya swala uisujudu ile sijida sahau, lakini hakikisha ukirudi kwamba unataka kusujudu sijida sahau, lau ukakumbuka kuna na jambo jingine hujalifanya kama ulorudi ndani ya swala. Kwa mfano, mimi nilikuwa nimesahau kusoma suratul Fatiha katika raka moja katika zile nne, nikasema nimesahau kabisa, kisha nikafanya na jambo ambalo kwamba ni la sijida sawa. Maanake nikisahau kusoma Fatiha rakaa haikamiliki, ina maana mimi ninapokumbuka lazima nirudi niisome ile Fatiha. Sasa mimi nimefanya jambo jingine la kusahau, wakati nimekaa tahiyatu, badala ya kusoma attahiyatu almubarakatu nikasoma tena Fatiha, nimeigurisha nguzo ya kauli fi ghairi mahalihi, sehemu ambayo sio yake. Inanibidi nisujudu sijida sahau kwa sababu nimehamisha nguzo ya kusema mahala sio pake, pale mahala pa kuleta attahiyatu mimi nimesoma Fatiha. Kwa hiyo baadaye mimi nataka kusujudu sijida sahau, nilikuwa nimesahau kama kuna rakasi kusoma kabisa Fatiha, nilikuwa nimenyamaza, nilikuwa nikifikiria. Wengine wakiingia swala ndo plani zote wanazipanga humo. Baadaye mimi nilikuwa nisujudu sijida sahau, nikasahau kusujudu sijida sahau, nikapiga salamu. Nilipopiga salamu nikakumbuka, mimi nilikuwa natakiwa nisujudu sijida sahau, nikakumbuka lakini sikusema. Ni sunna nirudi ndani ya swala nisujudu sijida sahau. Niliporudi kusujudu sijida sahau nikakumbuka kumbe kuna rakaa moja sikusoma Fatiha. Tunakwambia rudi ukamilishe rakaa. Na lao hukurudi katika sijida sahau ingekuwa khalas imeshatoka ile, kwa sababu ushapiga salamu. Kwa sababu ukipiga salamu haidhuru kusahau jambo lolote ndani ya swala, ile vitu viwili, nia na takbiratul ihrami. Hizi ikiwa hukufanya swala yako haikusihi. Lakini vitu vingine, mathalan mimi nimepiga salamu kisha nikakumbuka, je, mimi nilirukuu au nilisujudu moja kwa moja? Tutakuuliza kukumbuka kwako ilikuwa baada ya swala au ndani ya swala? Baada ya swala, haidhuru hiyo, kwisha. Kawaida wewe ni uswali na urukuu ufanye kila kitu. Lakini je, mimi nilifunga swala au nilikuwa nikiswali tu bila kufunga swala? Hapo lazima uswali tena. Sasa sijida sahau kwa madhhabi ya Imam Shafi haina tofauti, ni kabla ya salamu utasujudu. Madhhabi ya Imam Malik na Ahmad bin Hanbal wao wametofautiana, ni kwamba ikiwa ni kuzidisha ni kabla, ikiwa ni kupunguza ni baada ya salamu. Kwa ufupi, mwaweza kusujudu sijida sahau kabla ya salamu na waweza kusujudu sijida sahau baada ya salamu. Zote mbili hadithi zimesihi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kusujudu kabla ya salamu sijida sahau, na aliwahi kusujudu baada ya kupiga salamu, kama hadithi ya Dhulyadaini ilikuwa ni kabla ya salamu, kwa sababu alikuwa ampiga salamu kwa rakaa mbili. Kisha masahaba Dhulyadaini huyo akamwambia Rasulullah, akusurati salatu am nasita, swala imepunguzwa ni adhuhuri, ni mbona rakaa mbili au umesahau? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kullu dhalika lam yakun, yote mawili, sikusahau wala sikupunguza. Dhulyadaini akamwambia bal ba'dhu dhalika kad kana, kuna moja ile limekuwa, haiwezekani umetuswalisha raka mbili utuambia yote mawili ukuyafanya vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa yeye ilikuwa yakini yake inampa ameswalisha raka nne, lakini Hapa ashaanza kutiwa shaka, ngoja nitake uhakika. Akawauliza masahaba, ahaqu ma qala Dhulyadain, ni sawa alosema Dhulyadaini kwamba nimeswalisha rakaa mbili? Waqalu naam, wakamwambia ndio, Dhulyadaini uko sawa ya Rasulullah. Mtume akarudi akaswali raka mbili, kisha akapiga salamu kabla, kisha akasujudu sijda sahau kabla ya kupiga salamu. Na hadithi nyingine ni kwamba alisahau ndani ya swala kwa kuzidisha rakaa, kisha akapiga salamu, kisha ndo akasujudu sijda sahau. Kwa hiyo ya kusujudu sijda sahau kabla ya salamu ipo, na kusujudu sijda sahau baada ya salamu ipo. Kwa hiyo tusigombane ukimwona huyu kasujudu kabla ya salamu au kamuona amesujudu baada ya salamu. Swala la tatu ni la ndugu wetu kuelezea kwamba masala ya kuhukumiana, mimi nitaita hivi, masala ya kumhukumu mwenzako. Jamanini, tujue dini si yetu, dini ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye ndio alojalia kutofautiana dini, kutofautiana usiku na mchana, kutofautiana ume na uke, kutofautiana binadamu na malaika. Lakini akajalia sisi binadamu ambao kwamba tumelazimishwa, tumetakiwa tumwabudu yeye, tumetakiwa tukubali dini yake, hakutukataza sisi kuamiliana na waikataao dini. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi dini, mpaka mwisho wa aya. Ikiwa hawa ambao kwamba si Waislamu, Mwenyezi Mungu atuambia antabarruhum, tuwafanyie wema, watuqsitu ilaihim, na tufanyie qist, ni kuwafanyia zaidi ya uadilifu, yani tuwafanyie zaidi ya uadilifu. Maanake uadilifu ni kumfanyia mtu ambacho chastahiki, lakini hapa ni kumfanyia mtu zaidi anachokistahiki, na huyu hako kwenye dini, lakini umeambiwa uamiliane naye namna hiyo. Unajua huku kujipachika au huku kujipa majina, hii musamayati ndio imeleta tofauti kubwa, na ndipo hapa mimi nikasema kitu kimoja ambacho mmekiona Oman, wao waondosha musamayati, sijui wewe ibadhi, sijui wewe sunni, sijui wewe nani. Huwa samakumul muslimun, Mungu ametuita sote ni Waislamu. Mimi nimekuja msikitini bado wewe unashaka na mimi kwamba mimi wananiita mimi kafiri, na mimi nimekuja msikitini. Sasa kama mimi kafiri nisingeenda sehemu ambayo kwamba kwenye mizimu, kwenye sehemu ambayo haabudiwi Mwenyezi Mungu au anashirikishwa Mwenyezi Mungu. Mimi nimekuja msikitini, najua msikitini ni mahala wa anna almasajida lillahi, lengo na madhumuni fala tad'u ma'a Allahi
Ahada.
khalas. Mimi msikiti kazi yake ni kuja kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nimekuja ndani ya msikiti na wewe bado waniambia mimi wewe si Muislamu huko kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Alafu sisi tumepewa kazi ya kuwaingiza watu au tumepewa kazi ya kuwatoa watu? Mimi hakuna alopewa kazi kumwambia wewe sio katika Muislamu, wewe sio katika Sunni. Wewe alikwambia kwamba wewe Mwenyezi Mungu ametaka wewe ahli sunna nani? Mwenyezi Mungu asema huwa samakumul muslimun. Yeye ametuita sisi Waislamu, hakutuita Sunni, hakutuita Ibadhi, hakutuita Shia, hakutuita Wahabi, hakutuita Sufi, hakutuita hai musamayati ambazo kwamba leo zimeleta taqidati, zimeleta mgongamano mkubwa sana, na hatutaki sisi taayush baina al-adyan, kuweza kuishi na wasokubali dini ya Kiislamu. Sisi hatutaki kuishi hata sisi wenyewe Waislamu kwa Waislamu, hatujui namna ya kuishi wenyewe Waislamu kwa Waislamu. Ikiwa sisi tunataka ataayushu baina al-adyan, tujue namna ya kuishi na madini dini tofauti tofauti, kwa sababu sisi twachukia ukafiri wa kafiri, hatumchukii kafiri. Ni ule ukafiri, tatizo si yeye, tatizo ni ule ukafiri. Kwa hiyo ni kama ule daktari anajua tatizo ni ugonjwa, wewe sio tatizo, tatizo ni huo ugonjwa ulionao. Na mimi huyu kafiri, tatizo ni ule ukafiri wake, ule ukafiri wake mimi nachukia, lakini yeye simchukii. Najaribu kuwa karibu na yeye, si kwa mapenzi kwamba nampenda yeye ni kafiri, kwa mapenzi nampendelea kumtoa kwenye ukafiri. Sasa ikiwa wewe aliokuwa ndani ya Uislamu humpendi na waingiza chuki na wasababisha watu wamchukie na waamrisha watu wamkimbie, kwani yeye analingania katika jambo gani? Leo ikiwa mimi mtu ataweza kunambia, angalia Sayyidina Umar bin Khattab, niwape mfano, alipofutahi Baitul Maqdis au Baitul Muqaddas alisemaje? Lao sikuogopea ningeswali hapa kanisani, lakini naogopa nikiswali ndani ya kanisa nyinyi mtalibadilisha mseme lishakuwa msikiti. La, si msikiti, kanisa lao hili, waachieni wenyewe. Sayyidina Umar ataka aswali ndani ya kanisa, Lakini asema nikiswali watu wale ambao wana upungufu wa kufahamu watasema khalas, kanisa lishabadilishwa kwa msikiti. La, kanisa limebaki pale pale. Leo sijui angeonekana huyo ambaye kwamba leo ameonekana amekwenda kufanya usuhuba na madhehebu fulani, aonekana khalas hafai tena kuwa. Leo sijui akimwona Sheikh Izzuddin ameingia kanisani watasema nini? Sema ashakuwa kafiri. Kwani mimi nikiingia kanisani tatizo liko wapi? Umekwenda kuwalingania watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lau du'itu ila qura'in wa dhira'in la ajabtu, mimi nikiitwa katika jambo lolote niko tayari. Angalia, tusomeni jamanini Sulhul Hudaybiyah, namna gani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliteremka mteremko wa chini sana. Kila analoambiwa na Makureshi alikuwa akikubali, mpaka Sayyidina Umar akawa mkali, ya Rasulullah, kwani sisi awalasna ala alhaq? Akamwambia ya Umar, jambo lolote ambalo kwamba litahifadhi damu ya Waislamu mimi niko tayari katika sharti kama hiyo. Ako tayari kukaa na watu meza moja ya tafawadh, wasiokuwa Waislamu, wampigao, wanaomkataza kwenda kufanya ibada, lakini madamu kuna malengo maalumu, kuna natija maalumu itapatikana, na natija yake kwa Sulhul Hudaybiyah miaka miwili, walosilimu hawakusilimu kuanzia mwaka wa kwanza mpaka Sulhul Hudaybiyah, kuanzia Uislamu uletwe mpaka Sulhul Hudaybiyah takriban kuna miaka 18. Walosilimu kwa miaka 18 walishindwa na miaka miwili. Kwa nini? Kwa sababu Mtume tu sallallahu alaihi wasallam alikubali atafawudhu maa Quraish, kufaru Quraish, kukubaliana kuwekeana mkataba na makafiri wa Kikureish. Leo mtu amekaa kuzungumza na Waislamu wenzake na Waislamu ndugu zake wote, yashhaduna la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Wewe watakosema huyu si msuni. Lakini niwaambie jambo la mwisho jamanini, kuna hadithi ambayo kwamba hadithi hii yatishia sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba itakuja wakati kuna watu watakuwa ni mahodari sana kusoma Qur'ani, mahodari sana wanaisoma Qur'ani, wataingiza watu wengi kwa ile Qur'ani yao kuwavutia, kisha wataitukua ile Qur'ani iwe ni dharia, ndio chombo cha kupatia mapato duniani. Baadaye hawa watu sasa sio tena lengo ni kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, lengo ni dharia, sasa ni chombo cha kuvutia watu, cha kupatia maisha. Baadaye Mtume swalla sallam asema hawa watakuja kwenda mtu atakwenda kumtupia jirani yake kwa ushirikina, aseme fulani ni mushriki, fulani ni kafir. Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, mkosa ni mwenye kutupia au ni mwenye kutupiwa? Mtume swalla sallam akasema bali rami, bali rami, bali rami, yule mwenye kutupia mwenzake. Na ndio leo maisha fulani, wale mushrikina, wale makufari, wale washat. Mtume swalla sallam asema wale wenye kuwatupia wenzao, kwa sababu haitakiwi wewe Muislamu umtoe Muislamu mwenzako. Angalia yule sahaba aliambiwaje, ashakakta sadrahu faalimtahu annahu qalaha khawfan min as-sayf. Alipomuua mtu mara moja tukasema la ilaha illallah. Mtume swalla sallam asema akataltaha ba'da an qala, akataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, umemuua baada ya kusema la ilaha illallah. Akamwambia ya Rasulullah, inma qalaha khawfan min as-sayf, amesema yuogopa upanga, kasema mara moja tu huyu, na ni kwenye vita. Muktadha alhali ni kweli kwamba kasema kaogopa upanga ukitazama, lakini Mtume swalla sallam aliuliza, umefungua kifua chake ukajua? Wewe leo umefungua kifua cha Waislamu ukajua wewe ndio uko sawa, wao hawako sawa? Kwa nini tunawahukumu watu? Ikiwa mtu mara moja tu amesema la ilaha illallah, Mtume swalla sallam akamwambia la ghafara Allahu laka, na wewe Mungu asikusamehe. Wamuua mtu amesema la ilaha illallah, wewe umejuaje ndani ya kifua chake? Umejuaje ukweli wake? Leo kwa nini tuhukumu watu? Leo tuwahukumu watu wa nifaki, leo tuwahukumu. Angalia hadithi, sahaba alikuja kwa Mtume swalla sallam akamwambia Rasulullah, niombee istighfari kwa Mwenyezi Mungu, mimi ni mnafiki, mimi ni mnafiki. Mtume swalla sallam akamwekea mkono kifuani akamwombea. Baada ya kumaliza kumwombea akamwambia Rasulullah, sasa nahisi imani imenijaa ndani ya roho yangu. Ya Rasulullah, kuna wenzangu mimi nawajua wana tabia kama mimi, tulikuwa tuko pamoja. Mtume swalla sallam akamwambia la, wawache wao wenyewe, usiwataje. Kwa nini? Haitaki kuhukumiwa. Madamu wao wakaa na mimi kwa unafiki, waache wao. Kwa nini? Kwa sababu haifai kuhukumiana. Kwa hiyo tuweni na adab ma Allah subhanahu wa ta'ala. Usijihukumu wewe moja kwa moja kwamba wewe ndio khalas, wewe ushafaulu 100%, na asoafikiana na rai yako, asoafikiana na muono wako, asoafikiana na mtazamo wako, huyo hafai katika Uislamu moja kwa moja. Hii ni hatari sana.
Shukran sana Sheikh Izzuddin Alwi. Bila shaka msikilizaji, kipindi ni Uliza Ujibiwe moja kwa moja kupitia An-Nur FM. Ni kipindi maalum na sasa ni wakati wa kuweza kuendelea na masala mengine kwa watu watatu, kwa sababu ndio taratibu ambao tumewekea. Bila shaka ni Imani Bi Fatma kutoka Kwerekwe, Maalim Nasr kutoka maeneo Magogoni, pamoja na Ali Seif Salam kutoka maeneo kule Fuoni Morocco. Mmesikia katika kile ambacho mmekiuliza, na moja kwa moja tuingie kwa wasikilizaji wetu.
Asante, shukran. Mwenyezi Mungu awabarikie. Hapa ukhti yetu wa kwanza ameulizia kuhusu nisfu Shaaban, na anasema kwamba mashekhe kila mmoja anasema, wengine wanasema ipo, wengine wanasema haipo, na kila mmoja anatoa hadithi sahihi.
Naam.
Mwenyezi Mungu ambarikie. Nataka ieleweke kitu kimoja. Nafikiri hii nisfu Shaabani kuna masala mawili ambayo kwamba ndio yana utata. Swala kusema kwamba sidhani kama kuna shekhe atakataa kata kata kwamba hata hiyo nisfu Shaaban haikutajwa katika hadithi. Suala lilioko labda pengine kuna baadhi huwa wana maombi siku ile ya Lailatun Nisfu min Shaaban, yani wao wamejalia ule usiku wanafanya maombi ambao kwamba ilikuwa leo ni ndio mada yangu nitakao kuizungumzia katika khutba kwa kuelezea kwa nini yani wanaomba, kwa nini wanaomba na kwa nini waombe. Ila nipende hapa nigusie kwa ufupi. Nisfu Shaabani imethubutu kwa hadithi sahihi na hadithi hasan na hadithi ambazo kwamba ni dhaifu. Fadhila ya Lailatun Nisfu min Shaaban imesihi tena, na uzuri kwa jamhuri ya wanazuoni kwamba Lailatun Nisfu min Shaaban ina fadhila. Ule usiku wa nisfu Shaabani mwezi 14 kupambaukia mwezi 15 una fadhila. Una fadhila kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatajalla ala jamii khalqi, Mwenyezi Mungu siku ile na siku zote Mwenyezi Mungu huteremka katika uwingu wa dunia katika thuluthi ya mwisho, ila katika Lailatun min nisfi min Shaaban kuanzia mwanzo wa usiku, na siku ile akatajalli kwa maghfira. Tajalli yani ni kama kusambaza msamaha. Una ule msamaha siku ile kuna watu wote hupata, ila watu aina mbili. Riwaya ambayo yenye nguvu ni watu aina mbili, mushrik na mushahin. Hawa ndo hawapati msamaha. Na hapa watu tutaona kwamba ubaya wa ugomvi ni kitu gani. Yani anayegombana amewekwa sawa na mushrik. Mushrik na mushrik. Mara nyingi mtu akikwambia nenda kawape maskini na mayatima, ni kwamba yatima anasikitisha na maskini anasikitisha. Au mtu akwambia mpe mwalimu na mwanafunzi, lazima tutafute kuna sifa gani ambayo kwamba huyu mwanafunzi kagandamishwa na mwalimu, utasema mwalimu anasomesha, mwanafunzi anasomeshwa. Au nikikwambia kuna msaada nitakao wapatie polisi na viongozi wengine, na utakwambia kwa nini uungamanisha polisi na viongozi? Kwa sababu polisi wanalinda uongozi. Lazima kuna sifa inafanana yule uliomtaja wa kwanza na uliomtaja wa pili. Kwa hiyo lazima ajiangalie huyo mgomvi, kwa nini kagandamanishwa na kutamanishwa na mushirikina, anakosa msamaha. Ushirikina bila shaka kila mmoja wetu Muislamu anajua ni kila ambaye kwamba anaabudu pamoja na Mwenyezi Mungu asokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yoyote anayemwabudu pamoja na Mwenyezi Mungu, huyu ni mshirikina. Au anaitakidi kwamba ma'allahi ilahan akhar, Mwenyezi Mungu kuna na Mungu mwingine, huyu ni mshirikina. Huyu hapati msamaha siku zote huyu, mpaka ajinasue katika huo ushirikina. Lakini sasa huyu anayegombana na kugombana, kugombana na Mungu, kagombana na wenzake, lakini kule kugombana kwamba nimekuwa ni jambo baya sana, mpaka Mwenyezi Mungu asema huyu anafaa kuoneshwa ni mbaya na kukutamanishwa na mtu ambaye kwamba ni mshirikina. Manake mathalan mimi niseme au kuna sherehe imealikiwa watu msikitini hapa, uambiwe tumealika watu ila watu aina mbili hatutawaalika. Mathalan ni mfano tu natoa ili iweze kukaribika, walevi na mahanithi. Hii sherehe mwanaume tu, walevi na sasa mlevi tumejua kwa sababu hana akili, au khanithi naye sasa, kwani manake kule kunaenda kuelezwa pengine huyu khanithi naye, lakini lazima kila mmoja ajiweke, yani mimi nimepewa sifa mlevi Yusuf, nikaekwa na mtu khanithi.
Sasa kila mlevi atakuwa mkali. Hawakuona mahala pa kuniweka ila kuniweka na khanithi. Kila khanithi halikwi na mlevi. Sasa huu khanithi tumejua ni mwanamume ambaye kwamba yeye ana tabia ya kaumu Luti. Huu ulevi sasa ana tabia mbaya gani? Ni mtu amekunywa tu, na saa nyingine pengine hata hako katika lakini tutaka kuonesha kwamba kama ukhanithi ni jambo baya na ulevi ni jambo baya, mpaka tukakutamanisha na mtu ambaye kwamba ni mbaya katika jamii, hafai kuwa karibu naye, ni khanithi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha kwamba huyu mushrikina ni mtu mbaya na huyu ambaye kwamba ni mgomvi, anagombana na rafiki zake, anagombana na ndugu zake, na wengine ugomvi kwa kupenda ugomvi, wengine wamegombana mpaka na wazee wao, na sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu katika Lailatun Nisfu min Shaaban hapati maghfira. Nisfu Shaabani imesihi. Dada yangu, nisfu Shaabani ni hadithi ziko nyingi, la yuaddu wala yuhsa, ni nyingi ambazo kwamba zimethibiti, tena hadithi sahihi wamezisahihisha wanazuoni wanaojulikana katika ilmu ya hadithi. Masala yaliyoko labda ambao kwamba yametofautiana ni masala kwa nini basi watu wakae waombe dua watu, hili labda ndilo limetofautiana kwa wanazuoni, na mimi napenda nilielezee kwa njia hii. Tutaka tufahamu kitu kimoja jamanini, manake hapa sana kosa, yani kosa wanalotiwa kosani wenye kuomba usiku kama huu, wanaambiwa kwa nini wamehusisha usiku kama huu kwa dua? Kwani Mtume aliuhusisha kwa dua? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuhusisha kwa dua, lakini je, ni dua hii? Haimaanishi Mtume akiuhusisha kwa dua ni kwamba hufai kuleta dua isokuwa dua ile isokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, hili ni jambo sote twalishuhudia. Ikiingia Ramadhani, masiku ya mwisho, kuna dua ya kuhatimishwa Qur'ani ndani ya msikiti wa Maka. Hakuna hadithi hata dhaifu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuomba dua kama ile, lakini ni dua, lakini ni dua, lakini hakuna hadithi ya kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuomba dua katika khatimisha ya Qur'ani ndani ya swala. Mimi nataka ifahamike kuwa takhsisi iliyokatazwa katika sharia ni hini, kuhusisha kulokatazwa. Wewe waweza kufanya jambo lolote katika sharia madamu ni la kheri, hukatazwi, ila kuhusisha kulokatazwa ni kupi? Ni kusema hii dua nisfu Shabani ni dua ina hadithi, tutakwambia tupe hadithi. Haina hadithi, lakini haifai ila katika nisfu Shabani. Tuko haifai kuombwa dua ile ila katika nisfu. Hapa tutakwambia tupe nasi ya kuwa imehusisha haifai ila nisfu, lakini si tumeichagua wenyewe tu kuisoma nisfu Shabani, hakuna makosa. Kwani wewe mathalan ukasema mimi nataka leo juma ngapi leo? Ni Ijumaa usiku, mimi leo nataka kila usiku wa Ijumaa kwamba ukiwa Jumamosi nisome juzu 5 kila usiku wa Ijumaa tu, mimi niweke kaida yangu kila siku ya Ijumaa. Mtume kafanya. Lakini je, tutakwambia wewe umeleta bid'a? La. Bid'a itakuwa ukisema haifai kusoma juzu 5 ila usiku wa Ijumaa kupamba ukiwa Jumamosi. Lakini mimi mwenyewe tu ni chaguo langu kwamba siku fulani mimi mwenyewe nataka kufanya ibada fulani, na siku kama ile haikukatazwa. Mathalan usiku wa jana kupamba ukiwa leo tulikatazwa kuhusisha peke yake na dua peke yake. Kama kufunga leo peke yake tumekatazwa. Lakini kitu mimi nataka kufunga Jumanne peke yake, Jumanne tu, lakini sijasema kwamba siku nyingine haifai kufunga, lakini mimi chaguo langu nataka kufunga Jumanne, au mimi chaguo langu nataka kufunga Jumapili tu. Hakuna weza kuniambia mimi ni haramu kufunga Jumapili, kwa sababu hakuna hadithi. Hadithi iliyoko imetukataza kufunga Ijumaa peke yake. Hadithi iliyoko imetukataza kufunga Jumamosi peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza, hadithi sahihi, kufunga Juma peke yake ila afunge siku kabla yake au siku baada yake. Kufunga Jumamosi peke yake kakataza, kufunga Jumapili peke yake kakataza. Useme lakini Mtume hakufunga. Haimaanishi hakufunga ndio imekatazwa, kwa sababu Mtume mbona hizi siku kazitaja aliko Jumapili wakati Mtume haina siku, haina jina. Mtume kataja swa Jumamosi haifai kufunga peke yake, Jumapili Ijumaa haifai kufunga peke yake. Kataja Jumapili hakutaja, kataja Jumanne hakutaja, kataja Jumatano. Sasa mimi nimeamua kufunga Jumatano peke yake, mtu asije kuniambia hey, hiyo haifai bwana, mnahusisha siku, Mtume hakuihusisha. Mimi nimesema haifai kufunga ila Jumatano. Yule anayesema haifai kufunga ila Jumatano, huyu ndo kahusisha Takhsisi ambayo kwamba imekatazwa, lakini ye mwenyewe kajihusishia yeye na hakukataza siku nyingine ifanye. Huyu ataka kusoma dua nisfu Shabani leo, soma. Huyu ataka kusoma dua nisfu Shabani kesho, soma. Huyu ataka kuisoma dua nisfu Shabani siku ile nisfu Shabani pia soma. Kwa hiyo watu wafahamu kule kuhusisha kusoma dua haijakatazwa, ila ikiwa watasema haifai kusoma ila katika nisfu Shabani, tutawaambia tupeni dalili. Lakini wenyewe wamechagua siku ile kuisoma dua kama ile, wasome. Nisfu Shabani imethubutu na haina tatizo, na kufunga pia haijakatazwa. Sisi tumeambiwa idhan tasafa Shaban fala tasumu, Shabani kisha kufika nusu, yani baada ya 15 ndo haifai kufunga, ila mtu watu aina mbili, ni mtu anadaiwa naweza kulipa lile deni, ni mtu ana kawaida ya kufunga Jumatano, kufunga Jumatatu na Alhamisi, lakini kuanza ada ya kufunga Jumatano na Alhamisi baada ya nisfu Shabani pia huruhusiwi. Alikifunga kabla ya nisfu Shabani anaweza kuendelea, ana deni anaweza kuendelea, ana nadhiri anaweza kuendelea, lakini kuanza ndo ataka kuanza mazoezi, kipindi cha mazoezi kimekwisha, subiri mechi sasa. Shauri yako, utaingia sawa sawa au utaingia makosa. Suala la pili ameuliza ya huyu kumpa cheti mwenzako kwenda kufanyia kazi. Cheti ni chako wewe, lakini wewe ukamtunuku mwenzako. Si cheti tu, haya yanakuja sana masala kama haya, wengine kwenda kufanya kutoa cheti kwa majina sio yake, kutoa cheti kwa majina sio yake. Mimi nikaandika huyu sio babangu, nataka ujinsia, si babangu huyu, na mimi sikuzaliwa Omani, mimi sikuzaliwa sijui UK, nikajipachika. Yote haya ni urongo, haifai, haifai kuongopea katika urongo. Sisi tumeruhusiwa katika sehemu tatu tu basi, lakini ati kwamba sasa mimi nitakuishi Unguja, nijidai mimi nimezaliwa Unguja, niweke vyeti ambavyo kwamba si halali, haifai, ni haramu. Kwa lipi? Ila ikiwa ni jambo katika dini limeruhusiwa na serikali, katika dini limeruhusiwa, serikali mathalan, serikali katika serikali limelikataza, hatuwezi kulifanya ila kwa njia ambayo kwamba na serikali hawaruhusiwi kulikataza. Kwa mfano ni wape mathalan masala ya kwenda hija na kwenda umra. Kuna kanuni Saudia wameziweka, na kanuni zile nyingine utazikuta ambazo kwamba haziafikiani na mipangilio ya kidini, kwa kuwa ukienda hija huruhusiwi ila baada ya miaka 5 ndo uende tena. Sasa mimi kwa kutaka nataka tena, nimepata nafasi ya kwenda hija, nataka tena kwenda hija. Je, nibadilishe pasipoti? Maanake pasipoti ile itakuwa ina muhuri ya kuonesha mimi nimeenda hija. Nikibadilisha pasipoti nitaonekana kama mimi sijenda, pasipoti ni nyingine. Hii tutakwambia hakuna matatizo, pasipoti ni yangu, lakini ile pasipoti nimeibadilisha kabla wakati muda, nikaona ni afadhali mimi nilipie pasipoti mpya, nifanye hii imeharibika, imeingia maji, kwa sababu kule Saudia nikitaka kwenda tena kuhiji lazima nilipe penalty 2000 riali. 2000 riali sijui ni pesa ngapi huku Kenya, hiyo ni takriban ni 50,000 na wewe walipia ati walipia faini ya kuwa ulihiji mwaka jana. Jamani, nimehiji mwaka jana, nisihiji tena. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwamba wameliweka na sharia halilizingatii. Hapo mimi naweza kutumia ujanja, lakini kwamba mimi nataka kwenda kuomba kazi serikalini, cheti si changu. Na haya ndio matatizo tulionayo, kusema ukweli. Serikali nyingi ambazo kwamba za kikwetu, matatizo ni kwamba wanaangalia cheti kuliko kuangalia we mwenyewe, na waache wadanganywe, kwa sababu ilikuwa wao wasitegemee cheti. Wewe usimekuja na cheti, tukufanyie mtihani, tutaona. Kuna watu kile cheti kukisoma hawakijui, lakini amekuja na cheti, vyeti vyake vizuri. Si muangalie vyeti vyake vizuri, muangalie na yeye kazi yake ni nzuri, muulizeni kuhusu hiyo kazi. Kuna watu hawana vyeti lakini mahodari. Leo kutegemea cheti, wate tudanganywe, tupate madaktari wana vyeti, kumbe hatujui cheti kile amekinunua. Tupate sijui viongozi sizungumzii hapa, mimi nazungumzia mambo am, yani in general. Sehemu nyingi kwa ubaya wa kutegemea cheti tumekuwa hatutaki kumwangalia mtu hakika yake yeye mwenyewe. Mtu yeye mwenyewe ni cheti. Kama kweli mtu kasoma, kasoma ni cheti, akiulizwa wakati wowote, lakini akwambie Mpaka wewe sengine umwambie, lakini kweli wewe umesoma kweli na shahada ninazo, lakini unajua kitambo sijashughulikia shughulikia, ndio mambo madogo madogo ukimuuliza hayajui. Wengi wamepewa wadhifa ya sehemu kwa kupitia cheti na walikuwa hawastahiki. Lakini tungekuwa tunategemea mtu mwenyewe, watu hawangeongopea wakatukua cheti. Lakini mimi nakwambia wewe unayetukua cheti ambacho si chako ni makosa. Wewe unajipa jina si lako ni makosa. Wewe ambao kwamba unajinasibisha sehemu ambao kwamba sio yako pia ni makosa. Haifai kumpa mwenzako cheti unajua si chako akitumie, la, ni makosa. Haswa ikisababisha, haswa itakuwa ni makosa zaidi kusababisha ilikuwa kuna wanastahiki apate na wewe hustahiki, umepewa kwa ajili ya kile cheti tu, lakini wewe wastahiki, cheti tu ndo hakuna, ukatukua cheti, hapo tuweza kusema haijambo, yani wewe mwenyewe kweli wastahiki, lakini sasa maskini cheti chako hakistahiki. Jamanini, tukubalini kwamba kuna watu wamepewa alama ya kufaulu na wao si wastahiki wa kufaulu. Kuna na watu wamepewa alama ya kufeli, miskini pengine hiyo siku moja tu kwenye mtihani alikuwa hayuko sawa, au alikuwa amepatikana na matatizo, au alikuwa akafeli miskini huo mtihani huo mmoja, ikawa ndio sababu ya kuonekana huyu kapata alama ya B na kumbe siku zote anapata A. Kwa hiyo saa nyingine ni ukweli kwamba wewe ni mstahiki, lakini cheti ulionacho hakistahiki. Wewe hapa haina neno. Lakini ukweli kwamba wewe hustahiki, lakini ukachukua cheti ambacho kwamba kinastahiki, hapa wewe tutakwambia umedanganya na utachukua jukumu la udanganyifu. Swala la mwisho liloulizwa hapa, sababu gani iliwafanya Waislamu mpaka leo wakarudi nyuma? Mimi nataka ieleweke jamanini, Waislamu tumejiregesha nyuma, hatukurudishwa nyuma. Na sababu ya kurudi nyuma ni kwamba sisi wenyewe tumeona dini yetu ni dini isiyokuwa na maendeleo. Leo Waislamu wangapi ambao kwamba wanaona haya kujionesha yeye ni Muislamu? Wewe ingia hoteli tu, nitakupa mfano. Ingia hoteli tu, angalia ni Waislamu wangapi wanakula kwa mkono, wadogo. Hasa hoteli, nikizungumza hoteli siulizi hoteli za mitaani, nauliza, nazungumzia zile hoteli ambazo kwamba wenyewe tu wanaziita hoteli. Pengine unakuta hoteli vyakula vyote vibichi, lakini inaitwa ni hoteli ati. Hoteli hizo ambazo kwamba zinaitwa umewekwa visu viwili viwili huku, vijiko vitatu vitatu, unakuta Muislamu nusu saa anachota wali, kila kiuchota hajui, lakini ni muhimu ale na kijiko, anaona haya kula na mkono. Sasa wewe kweli wewe ni Muislamu kweli ambao kwamba unaweza kusema mbele za watu mimi Muislamu? Lau kila Muislamu anaona Uislamu wangu ndio umuhimu. Angalia mabinti zetu leo vipi wanaenda kazini, wanatoka kwa namna itakiwao sharia. Mabinti wakaenda makazini utafikiri wanaenda kujiuza wao, hawaendi kuuza bidhaa. Yaani wewe binti unaenda duka la TV kwa mfano, natoa ni mfano, sijui wala sizungumzii Zanzibar, mimi nazungumzia kule kwetu. Duka la TV. Hebu kweli duka la TV kuna umuhimu gani msichana avae suruali na t-shirt? Kwani anauza nguo, anauza TV? Kwani akikaa na buibui ile TV ambayo kwamba ni ya Samsung haiwi Samsung? Mpaka avae suruali imembana, avae na fulana, atie na makeup, ndo sasa ile Samsung itaonekana vizuri. TV ikiwa kwa lugha za kisasa ikiwa ni mali ya Kichina, ya Kichina hata ukavaa nguo gani haitokuwa si ya Kichina. Na mali soko ya Kichina hata ukavaa nguo gani haitokuwa ni ya Kichina. Lakini hatuna ile pia ambayo kwamba sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Tulipokhalifu, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri rabbihim an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Hii adhabu inayotupata, hii fitna inayotupata ni kuwa tumekhalifu amri ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kukhalifu amri ya Mola wetu, Mola ameweka sababu. Ukiona wewe wapatikana na fitna, ukiona wewe wapatikana na matatizo, angalia kuna jambo gani umelikhalifu katika amri ya Mola wako. Haiwezekani wewe uko kwenye istikama kisawasawa na upatikana. Mwenyezi Mungu akashasema falyahdhari alladhina, waogope. Manake ogopani, mukikhalifu na mimi nitawaletea fitna, mukikhalifu nitawaletea adhabu. Haya ndio matatizo yaliyotupata. Ugomvi Waislamu zaidi ya ugomvi. Leo Muislamu uko tayari kugombana na Muislamu mwenzake, lakini hako tayari kugombana naso kwa Muislamu. Mtu anakwambia bwana, mimi sina marafiki wa Kiislamu, mimi marafiki zangu wote si Waislamu. Waislamu bwana si watu bwana, Waislamu maadui. Kwa nini tufike hali namna hii?
Kwa hiyo tujiangalie sisi, kila Muislamu ajizatiti kwa Muislamu. Leo kukiadhiniwa, nani ambaye kwamba anaona Allahu Akbar, hayya ala salah, hayya ala alfalah? Kweli jamanini, samahani, mimi naitwa kufaulu ni huko. Hakuna kufaulu kama sitokwenda kusikiliza huo mwitiko. Asosikiliza mwitiko kama huo hawezi kufaulu. Leo ni wangapi kutaadhiniwa hata habari hatuna. Tena tunakwambia kipindi cha lala salama bwana. Kisha tutataka leo Waislamu tutambulikane. Juzi juzi mimi nilielezea mfano mmoja. Mwanamke alikuja Prime Minister wa nchi za kizungu kutembelea nchi za Kiarabu. Alipokuja Waarabu wakwenda kumpokea. Katika wakili, unajua tena mawaziri wakipokeana wanasalimiana. Na hii watu watakaofahamu jamanini, Uarabu na dini ni kitu tofauti. Uarabu ni kabila, dini ni dini. Dini haina ukabila. Uarabu ni kabila kama kabila lingine. Na la fadla li arabina ala ajamin illa bittaqwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hakuna fadla kwamba ati wewe ni Mwarabu, sema mimi Mwarabu anahusi Mwarabu. Uarabu wako una faida gani? Ucha Mungu wako ndio utakuwa na faida. Ucha Mungu wako. Kama wewe muogopa Mwenyezi Mungu, kule kumwogopa Mwenyezi Mungu kwako ndio kutakuwa na natija. Lakini kwa kuwa wewe umezaliwa Mwarabu, hilo halina natija lolote litakalokuleta. Halitakukurubisha chochote siku ya Kiyama. Kwa sababu Mungu hana kabila. Kwa hiyo na wewe usione ukabila. Mungu angalia kujikurubisha kwake yeye kwa ibada. Sasa hao wakaja wakamsalimia. Mmoja katika wale vijana, wale mawaziri akakataa kumpa mkono. Yule waziri mkuu wa ile nchi ya Kiarabu lilimchoma sana. Ah, huyo mbona anatufanyia jambo la aibu namna hii? Watu wanasalimiana, yeye anajifanya ana dini sana. Kwa lugha yetu tunasema udini, ana udini mwingi. Yaani leo kitu mtu anaogopa kuambiwa, ah, we bwana nawe una udini mwingi. Ah bwana, si hivyo bwana, usinichukulie hivyo. Mwambie na udini mwingi. Mimi haini hii nilionayo hainitoshi. Hakuna kitu kama kuwa na udini mwingi. Dini kile ikiwa nyingi ni bora. Ule bwana wakawa baada ya kusalimiana pale watakwenda mahala kuna na chakula. Ule waziri wa prime minister wa nchi ya Kiarabu akamfukuza yule, akamwambia usije wewe kwenye chakula, tutie aibu namna hiyo. Yule waziri prime minister mwanamke alikuja kutoka uzunguni, wakati wamekaa wanataka kula, akiangalia akamwona yule ambaye kijana hakumpa mkono hayupo, akaulizia yuko wapi yule kijana fulani ambaye hakunisalimia? Akamwambia hana adabu yule, tumemfukuza. Akamwambia mimi nataka umlete. Yule bwana akashangaa, akaitwa. Yule bwana akamuuliza yule prime minister mwanamke sasa, amuuliza yule kijana alipokuja, mbona wewe hukunisalimia? Akamwambia mimi ni Muislamu. Ha? Mimi ni Muislamu. Sasa ukiwa wewe ni Muislamu, dini yangu yanikataza. Dini yangu yanikataza mimi kumpa mkono mwanamke. Yule prime minister mwanamke lilimtouch kwa lugha ya sasa, lilimgusa. Akamwambia yule prime minister mwanamume, wallahi nyinyi mungekuwa Waislamu kama huyu hamungetawaliwa na sisi. Nyinyi mungekuwa Waislamu kama huyu, kila mmoja ajizatiti, dini yangu dini yangu. Kwani wewe ukinipokea mimi bila kunipa mikono ndo utakuwa hukunipokea? Nipe mikono sana ndo kaniweke chini ya miti, faida yake? Sasa mungekuwa Waislamu ni kama hivi, jambo halifai kisharia, halifai. Hakuna kuangalia huyu amesacrifice, hata kama kukosa kazi alikuwa tayari, lakini asivunje dini yake. Leo tuangalie sisi leo Waislamu, mtu hata alikuwa semina, hata alikuwa nini swala, lakini nikitoka hapa bwana, sijui itakuwaje. Uko tayari atajitafutia kipengele, lakini yako madhehebu yanasema unaweza kuchawilesha swala. Swala ni swala, time madamu huna udhuru ule wa kisharia, swala swala. Hapa ni masala, hakuna kupigana makamama na wanawake, hakuna kupigana makamama, awe atakayekuwa, hakuna kupeana mikono, hakuna kupeana mikono, awe atakayekuwa. Tena mwingine anamuonesha na Mungu, Mungu misijali, anapeana mkono na mwanamke, anapiga na Snapchat, anapiga sijui mnahitaji ile kupiga selfie, kisha ya Mungu kama hujaona hiyo na mimi naiposti kwangu, tazama vizuri. Kisha sisi ni Waislamu tunahitajia, tutataka tuwe wa antumul a'launa in kuntum. Umeona Mwenyezi Mungu atuambia in kuntum mu'minin. Kweli sisi tutakuwa juu, lakini tukiwa tuna imani ya kisawasawa, imani ambayo kwamba Mungu akasema tufanye hivi, tuwafanya vile vile itakiwavyo. Leo vipi sisi hatufuati tutakavyokuwa, Mungu atatuweka tuwe wa juu, lakini waadi wa Mwenyezi Mungu utatekelezeka. Itafika wakati Waislamu wote wawe, kila Muislamu Ameona sasa, amechoka kuona kwamba kukhalifu kwa amri ya Mwenyezi Mungu ndio matatizo, watu wataka kurudi kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alisema liudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum, bas lengo ni hilo. Hii dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Hii yote matatizo haya Mwenyezi Mungu anatuonjesha, henda tukarudi nyuma. Waislamu turudini nyuma, tupendane sisi kwa sisi, tusichukiane, tuhimizane umoja, tuhimizane upendo, tushikamane, tusifiane sisi kwa sisi, tuache chuki, tuache kukatana. Kadhalika dini iwe ni dini, mahala ni dini ni dini, mahala hakuna dini hatuwezi kupakurubia sehemu kama hiyo. Kwa hiyo tatizo lililotufika Waislamu mpaka tukawa namna hii, tumeacha amri za Mola wetu namna itakiwavyo. Wewe kubali kutawaliwa na Mola wako, kisha usijali uwe uambiwe uko kwenye utawala wa fulani wala faltani. Like, nini maana kubali kutawaliwa na Mola wako? Yani jambo la Mola wako liweke mbele kuliko mwingine yoyote. Hakikisha waswali namna itakiwavyo, hakikisha huna chuki na mwenzako, hakikisha watekeleza majukumu uliopewa. Ibadatul huwiya, wewe kama nani? Kama baba, vipi unaangalia watoto wako? Unasimama majukumu ya kama baba. Wewe kama nani? Kama mume, je, unasimama na majukumu ambao amekupa Mwenyezi Mungu kama mume? Wewe kama nani? Wewe kama kaka, je, unasimama kama kaka majukumu aliyokupa? Kisha usijali uwe chini ya utawala wa Trump, uwe utawala wa nani, hilo lisikujali. Ubaya ni kutawaliwa moyo. Ubaya jamanini ni kutawaliwa moyo. Lau nyoyo zetu hazikutawaliwa na nyoyo zetu tumewatawalisha ambao hawafai kututawali. Nyoyo zetu tungemtawalisha ule aliyosema Mwenyezi Mungu, innama waliyukum Allahu wa rasuluhu. Nyoyo zetu tumtawalishe Mwenyezi Mungu. Kisha usijali uambie uko chini ya utawala wa fulani wala faltani wala alani, hilo usijali. Lakini leo hata ukaambiwa wewe uko chini ya utawala wa Abdullah au Abdurrazak au Abdunani, lakini wewe wafuata mambo ya ambayo kwamba ya kimagharibi, haina maana. Wewe fuata mambo ambayo kwamba yataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yataka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha usijali. Nakwambia baada hapo, leo ingekuwa kila Muislamu angalia kabla ya kufanya hili, Mwenyezi Mungu, mimi kama mimi sehemu niliyowekwa mimi kama shekhe natakiwa nifanye nini? Mwenyezi Mungu atakiwa nifanye nini? Mimi kama mwanafunzi natakiwa nifanye nini? Mimi kama imamu natakiwa nifanye nini? Mimi kama maamuma natakiwa nifanye nini? Tungekuwa baada yake hapo hatujali tena nani alotutawala. Kwa bahati mbaya we mwenyewe ungekuwa una njaa ukala chakula cha mtu akaja akakupika gongo, ungehisi vipi? Jamanini, irhamu mahabi ashrin fatamma miqatu, mmefahamu? Lakini hakuna katika kwetu sisi kufunga siku 40. Iko ni hedhi, nifasi, ima ni siku 20 au ni 30 au ni 40 au ni 60, ni hedhi. Lakini kufunga hakuna kafara ya kuwa umemuua mnyama ufunge hata siku moja, hakuna kafara hiyo. Wewe umemuua kama ulivyosema bahati mbaya, na kama si kwa bahati mbaya kwa kukusudia, utakwenda kupambana nalo kiumbe kile kiumbe. Kwa nini ukakiua? Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupigia mifano miwili. Mfano mmoja, mwanamke aliingia motoni kwa ajili ya paka tu, alimfunga, la hiya tarakatha wala hiya at'amatha fatakula min hashaishi al-ardh, hakumwacha akala takataka za ardhini wala hakumlisha yeye, akamfunga mpaka akafa, ikawa sababu ya kuingia motoni. Na akatuonesha mwanamke mchafu mzinzi, sio mwanamke tu, mwanamke mzinzi aliingia peponi kwa ajili ya mbwa. Maanake sisi mbwa ndo tunaona akisimama, ondoka hapa. Tena sisi tuna itikadi ukiona mbwa mweusi, ya, shetani mkubwa. Alikwambia shetani matendo, shetani si rangi. Usione rangi nyeusi ukaona rangi ya shetani. Alikwambia shetani ni rangi nyeusi ni nani? Waweza kuwa hoyo mwenye rangi ya kizungu ndo akawa shetani mkubwa. Kwa hiyo haifai. Akatuonesha mfano wa huyu mbwa ambaye kwamba sisi tunamdharau, ndo alomuingiza mwanamke malaya mzinzi peponi. Kwa nini? Alivua kiatu chake tu akamtekea maji, kumwona mbwa anatamani kufa kwa ajili ya nyota ile na kiu ya kutaka maji, akamchotea kwa kiatu chake akamnwisha, ikawa ni sababu ya kusamehewa dhambi, akaingia peponi. Mnyama alimtia mtu peponi na mnyama alimtia mtu motoni. Kwa hiyo na wewe jaribu. Na mimi kuna kisa siku zote nakielezea, nimalizie. Hichi kisa ni waqi. Kijana mmoja alikuwa ana kazi mzuri, alipigiwa simu kazini kwamba mamake ghafla amepatikana na maradhi kama yale, ikabidi yule mama achukuliwe apelekwe ICU. Yule kijana akaitwa kutoka kazini, Alipokuja hospitali akaonyeshwa mama yake huko ICU, lakini kuna baadhi ya dawa zimepungua, ahitajika ende akanunue kwenye, mnahitaji maabara, saidalia, pharmacy, chemist. Haya, akaenda chemist kununua. Kwa bahati kuteremka akakuta watoto wa paka wadogo na mama yao kakanyagwa na gari. Vile vitoto vya paka vinalia, na yeye huku mamake yuko chumba gani? Inayatul khasa, ICU. Ni mnaita chumba hivyo hivyo, chumba cha mahututi. Bila shaka mtu akiwa mamake kwa mahututi hata hafikiri licha paka licha ni watoto wa paka, hata kama watoto wa binadamu, yeye atakuwa mwanzo akimbilia mamake. Likamchoma lile kuona wale watoto wa paka, akaenda mwanzo, baada ya kuingia chemist akaingia bakala, akaingia kwenye duka la kawaida, akanunua maziwa, akatafuta chombo, akatia maziwa yale, akawaonyesha wale watoto wa paka, akaonyesha wale watoto wa paka mpaka wakamaliza, mpaka akawaona kila mmoja sasa kimeshiba, ndo akaingia chemist akanunua dawa. Akija huku hospitali mamake ametolewa ICU. Wale madaktari wakashtuka sana, yani kwa nini amerecover yule mama kwa haraka kiasi kile? Mama karudi fahamu, mashallah mzuri. Yule akaenda ICU, ambia mamako tumemtoa, yuko wodi ya kawaida. Mbona mumemtoa? Haamini, asema labda mama kashafariki. Ambia mamako yuko sawa, lakini twashangaa kuna kitu gani kimetokea kwa haraka namna hii, ile hali iliyokuweko. Basi yule akaja, mama pole, samahani nimechelewa mwanangu, alhamdulillah nashukuru. Mama ni vipi? Akamwambia mimi nilipokuwa usingizini nilikuta kuna paka amekuja yuaninyonyesha, yuamnyonyesha yule mama. Akimaliza kuninyonyesha naona nimepoa. Huyu yuanyonyesha watoto huku, Mwenyezi Mungu akamsahilishia yule mama tiba ili amuoneshe kwamba ile kazi uliyoifanya ya paka kule, na sisi tumfanyia mamako kupitia paka. Yule mtoto hakuamini, alirudi akawachukua wale paka wote, akawachukua nyumbani. Maana paka ndo amekuwa tiba ya kumtibia nani?
Mzazi wake.
Usidharau, usidharau, usidharau. Waweza kuona ndege tu ameanguka njiani, ukaona ukamchukua ukamweka kando asikanyagwe na gari, hujui ni mangapi Mwenyezi Mungu aweza kukuondoshea.
Naam, tunaambiwa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an.
Maarufi shay'a, usidharau chochote katika jambo jema. Hakuna jema, hakuna jema dogo. Sayyidina Ali bin Abi Talib atuambia hakuna kidogo pamoja na kutakabaliwa, wala hakiwezi kuwa kikubwa kikiwa hakitakabaliwa. Kwa hiyo umuhimu ni kutakabaliwa. Wa innama yataqabbalu Allahu minal, ukitaka utakabaliwe kuwa fanya kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Muttaqin.
Ni shukuru Radio Nur, inshallah Mwenyezi Mungu aijalie wewe nyinyi kunawirisha watu, kuwazidisha kusambaza nuru ya Waislamu insha Allah Taala fi mashariki al-ardhi wa magharibiha. Ni washukuru kwa kuweza, wako wengi wanaostahiki zaidi na mimi mkanipa fursa. Mwenyezi Mungu awabarikie, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.